Uhali gani mabibi na mabwana, boys and girls, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Video hii inawaonyesha wazazi wa CHIOMA wakimkabidhi binti yao kwa Davido. Baada ya tukio hilo la kumkabidhi binti huyo kwa Davido, Davido aliwaahidi wazazi wa CHIOMA akidai ya kwamba anamwahidi CHIOMA lifetime, anamwahidi mke wake CHIOMA lifetime insurance, binti yenu atalindwa na ataheshimiwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Davido kwa wazazi wa CHIOMA. Moja kati ya video ambayo mashabiki mbalimbali wamefurahia kile ambacho Davido amekizungumza na heshima ambayo Davido amewaonyesha wazazi wa CHIOMA, wazazi wazaa chema. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana ni video hii hapa.
Iwe na-ewe ndị mmadụ ha hụ gị ha mụwa amụ. Ndị ahụ na-anwụ ha hụ gị ha gbakee. Ndị isi na-agbaghara aghara na-amaghị ụzọ ha na-aga, ha hụ ha ebe ha na-aga. Ndị agụụ ji ibidokwa mmewe ya ịpụta ha sị na nri abịala. Ndị na-enwe ọrụ ha hụ gị ha sị na ọrụ abịala. Ndị iwe na-ewe ha hụ gị ọchị atọ ha. Nwa gọziri agọzi, nwa Chukwu kwara aka wee kwụọ, ọ ga-adịrị gị na mma. Gị na nwanne gị nwaanyị ugbu agwala m ya nwanne gị nwaanyị ọkwa nwunye gị.
I think you have talked too much about it.
I have only two words: lifetime insurance.
Yes! Yes!
Can you just tell them, give them a lifetime insurance?
Lifetime insurance. I promise you, your daughter will be protected, respected, and connected. Mommy, daddy, I love you. You know what I'm saying? Everybody here doesn't know our own personal relationship, but we know.
Na fikiria umeweza kumtazama Davido akimwahidi mpenzi wake, akimwahidi mke wake kwamba anamwahidi lifetime insurance, binti yenu atalindwa na ataheshimiwa. Maneno ya Davido kwa wazazi wa CHIOMA. Lakini mashabiki na wao wamekuja akaandika maoni yao mengi kweli kweli kuhusiana na video hiyo. Nini maoni yako juu ya video hiyo ya Davido akiwaahidi wazazi wa CHIOMA kwamba mke wake atamlinda na ataheshimiwa? Lakini hebu acha tusome mashabiki mbalimbali wanazungumza nini kuhusiana na video hiyo. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mwamba na hela zake kalala chini kwa ajili ya mke, alafu kuna kaka zangu hata kutoa 20,000 hawawezi na bado wanajifanya majeuri, kwamba kwa sababu ya mwanamke, pesa alizonazo Davido, umaarufu alionao Davido, amelala chini, yani umaarufu na pesa zake ameweka pembeni, akalala chini mbele ya wazazi wa CHIOMA, kama utamaduni ambavyo kama utamaduni wao. Yeye ameweka pesa zake, umaarufu wake pembeni, akalala chini kama ambavyo unatazama video hiyo. Lakini wanadai kuna kaka zetu hata shilingi 20,000 hawawezi kutoa na bado wanajifanya majeuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najua dada zetu natamani kuwa CHIOMA ni mzuri, shida wakina Davido ndio hamna, kwamba dada wanatamani sana wangekuwa wao ndio CHIOMA, kina Davido hawapo, kina Davido kwenye dunia hii ni wachache sana. Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie kuolewa na mtu unayempenda raha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema ewa, haya ndo mapenzi sasa, sio muda wote mtu moyo unalipuka kama transformer. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mganga wa CHIOMA apewe maua yake, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie mimi nakosea wapi na Diamond wa Harmonize? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba raha sana jamani, wengine tunakutana na matapeli Hii ni raha sana, wengine wanakutana na matapeli. Ningekuwa kwenye hiyo harusi leo ningefuta stori ya kuwa maskini, nisingekosa wa baba wangu 10 na mama. Sijui alimaanisha nini huyo, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, haya mambo ni raha sana. Hakika Davido umejua kutuheshimisha wanaume. Oh, hehe. Huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba katika Afrika nzima Nigeria ndo nchi inayowakilisha asili ya Afrika katika mavazi, pia ndo nchi inayoongoza kuwa na wasomi wengi duniani wanaotoka Afrika. Unaambiwa kwenye hii Afrika Nigeria ndo nchi pekee ambayo inaweza ikawakilisha utamaduni wa Afrika. Wana mavazi yao, unaona heshima ambazo wanazifanya, yani wanafata ule utamaduni wao wa asili tofauti na nchi na mataifa mengine. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.